Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na wasiwasi. Sikilizeni basi jamani, niendelee au hamtaki nisimame hapa? Swala la tatu, serikali imejitahidi sana kufanya mambo mengi. Inatoa elimu bure, mwanafunzi anasoma kuanzia la kwanza mpaka sekondari bure. Ni kwa sababu tunatenga bilioni 23.86 kila mwezi kwa ajili ya elimu bure. Tumeamua kujenga vituo vya afya vingi. Mpaka sasa hivi tumeshajenga vituo vya afya zaidi ya 360 na kitu katika nchi nzima. Na vituo vya afya hivi tunaviimarisha kwa kuviwekea vingine x-ray na viwe vinafanya operation. Tumejenga hospitali 67 za wilaya. Tunayafanya haya ili hizo fedha zilizokuwa zinatumika ovyo kwenye ufisadi ziingie kwa manufaa ya wananchi. Masuala ya madawa hospitalini sasa yameanza kupatikana. Haya si mambo madogo. Barabara tunajitahidi. Ninakumbuka niliwahi kutoka pale kijiji cha pale kinaitwa Katerero. Nasema uongo jamani? Nikaenda kwenye feri pale panaitwa Mtongono. Nasema uongo? Na kule mwisho kuna kijiji kinaitwa Rutera Ngozi. Nasema uongo? Kwa hiyo Katerero, Mtongono, Rutera Ngozi. Kemondo oye! Hiyo barabara nayo ilijengwa tena na mwanakijiji wa hapa anaitwa Ndiamkama. Alikuwa engineer. Anaitwa Vedastus Ndiamkama. Kijana mfupi mfupi tu hivi mzuri. Alifanya kazi na sasa amestaafu.
Make your day.
Hii barabara ya kutoka Muleba ilitengenezwa na kijana anaitwa Mjungi. Ndiye alitandika barabara hii yote, nilimueleza nikiwa waziri, mpaka Mtukula. Amelala pale, ametangulia mbele ya haki. Ni kijana alikuwa muwazi, mchapakazi mzuri. Baadaye walimfrustrate mpaka akaamua kujipiga risasi mwenyewe. Nilitoka pale Wizara ya Ujenzi nikahamishiwa wizara nyingine. Hawakumtumia vizuri Mjungi, hawakujua brain ya Mjungi. Alikuwa kijana mwaminifu, sio mla rushwa. Wakamkatisha tamaa, akaamua kujipiga risasi. Lakini huyo ndiye alitengeneza hiyo barabara yote mpaka Mtukula. Ilistahili hata hii barabara iitwe Mjungi Road. Nataka niwaeleze ukweli ili ndugu zangu mjue historia. Wapo watu wazuri ambao wamefanya kazi zao vizuri sana katika mkoa huu. Swala la maji, waziri wa maji yupo Bukoba leo. Nitamwagiza aje aeleze hapa ni namna gani watapata maji. Haiwezekani maji yako pale mita 100 halafu wananchi wa hapa wanakosa maji. Wa haya mungesema ni kifera, si ndio? Haiwezekani. Sasa sitaki serikali tuwe wafera. Nitamwagiza ili waje wapange mpango, waweke mota pale Ziwa Victoria, wayavute maji, watafute eneo waweke tank, ili kusudi maji yawe yanateremka kwenye mji huu by gravitation, wanaita kwa lugha ya Kihaya, kwa sababu umeme upo na maji yapo na mlima wa kutundika tenki lipo, kwa nini tukose? Byawa macho gokera jamani.
Mniache ili nilifuatilie mwenyewe. Ninawaambia ukweli ndugu zangu, maendeleo yana changamoto zake. Huwezi ukayamaliza yote kwa siku moja. Hata Ulaya mpaka leo bado wanatengeneza barabara. Hata ukienda nchi zilizoendelea Uingereza bado wanatengeneza miradi ya umeme. Ikiwa hivyo wangekuwa wameacha kutengeneza barabara na kufunga mitambo ya umeme. Nataka nchi hii iwe na production kubwa ya umeme, na ndiyo maana tunaufufua mradi wa Stiegler's Gorge ambao utakuwa unatoa megawatts 2100. Nataka nchi hii, tunataka nchi hii iwe nchi ya mfano. Tunaweza ndugu zangu. Kilichokuwa kinatukwamisha ni rushwa, urushwa. Sasa tumeamua kupambana na rushwa kwa nguvu zetu zote, na tunataka Watanzania wenye uwezo wa kufanya kazi wachape kazi zao bila bugdha, na ndiyo maana tunazungumza hapa kazi tu. Tumeamua kutoa vitambulisho kwa vijana na wakina mama. Akishalipa 20,000 hakuna kulipa hela nyingine. Nimesikia kuna mahali mtu analipa 20,000 alafu anadaiwa tena akienda kuuza. Ile ni marufuku, na iwe marufuku hapa na marufuku mahali pengine pote. Ukishakuwa na kitambulisho wewe kafanye biashara mahali popote. Na itakapokuwa bandarini hapa, wewe tia kitambulisho chako, wewe kafanye biashara. Hakuna wa kukuomba. Ukishalipa 20,000 umelipa mwaka mzima. Hakuna cha kwamba toa hapa 500 leo, hapana. Mmenielewa ndugu zangu? Nataka mfanye biashara kwa hao vijana na wakina mama na wakina baba ambayo mitaji yao haifiki milioni 4. Ukishazidisha mtaji wa milioni 4, fungua biashara ulipe kwenye TRA kama wanavyolipa wenye maduka makubwa. Ninawaomba ndugu zangu tuelewe hilo. Serikali ninayoiongoza iko pamoja na ninyi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote na wana Kemondo. Kemondo oye! Kemondo safi! Kemondo oye! La mwisho, tumeamua kuanzisha hifadhi tatu katika ukanda huu. Kuna hifadhi ya Burigi Chato National Park, kuna hifadhi ya pili inaitwa Rumanyika iko Karagwe, hifadhi ya tatu ni Ibanda National Park. Tunataka eneo hili lote liwe eneo la utalii kama ilivyo Arusha, kama ilivyo Kilimanjaro. Watalii wawe wanakuja huku, na kwa hapa ninyi ndio mtakuwa mnapokea watalii kwa urahisi. Watatoka Serengeti National Park, wanafika Saanane Island National Park, wanateremkia Kemondo, wanaamua kama wanaenda Burigi, kama wanaenda Ibanda, kama wanaenda Rumanyika. Ninyi ndio mtakuwa mnawapokea. Jipangeni kufanya biashara. Ukiwa na gesti yako muingize humu, alale, umwambie na wanavyosalimiana Wahaya, shumaramo waitu wajuramayo, ile lugha ile tamtamu, akaisikika rungi, ataelewa. Kama una bitoke uza, kama una senene mwambie kwamba sisi senene is very fantastic bwana, atanunua. Hiyo ndiyo njia ya kujenga uchumi wa wananchi wa ukanda huu. Ninalifanya leo, inawezekana msielewe, lakini siku moja mtakumbuka. Pakishakuwa na watalii huku, dola mtakuwa mnachezea kama maji. Ninawaomba ndugu zangu, mchangamkie fursa hii na muwatunze wanyama. Wanyama ni mali. Watakuwa wanatoka hata Uganda, Rwenzori Mountains, watapita huku. Tujipange kwa ajili ya maendeleo ya kwetu, lakini tujipange pia kwa ajili ya kutunza amani yetu. Amani ya Tanzania ni muhimu kuliko kitu chochote. Palipo na amani pana biashara. Palipo na amani kila kitu kipo. Palipo na amani hata ndoa inafanyika. Bila amani utamkimbia mshikaji wako, hata mke wako utamwacha.
Nasema uongo ndugu zangu? Amani inapokuwa amani ya roho, ndiyo mambo yote yanawezekana. Bila amani huwezi ukafanya lolote. Ninawaomba muendelee kuitunza amani. Ninyi wananchi wa hapa mnafahamu yaliyotokea mwaka 78 79. Tulikuwa na daraja la Kyaka likabomolewa. Palikuwa na msikiti pale ukaondoka. Palikuwa na kanisa pale kwenye mlima ukabomolewa. Watu wakaanza kukimbia. Watu walikuwa wanakimbilia wengine ziwani. Wakishaona ndege tu wanafikiri leo hapa tumeshambuliwa. Amani ni mbaya. Wale vijana ambao hawakuyaona haya, sisi wazee tuwaeleze. Wanafunzi wa shule za sekondari waliokuwa wanasoma wakati huo 78 walihamishwa wote wakapelekwa mikoa mingine. Ni mateso mahali pakikosa amani. Uchumi wa nchi yetu ukashuka. Badala ya kununua ndege unakwenda kununua ndege ya kupigana, unakwenda kununua risasi, unakwenda kununua mizinga. Leo hizi ndege mnazoziona hizi Bombardier na kadhalika tunazinunua kwa sababu tuna amani. Tunapojenga reli kutoka Dar es Salaam kuja upande huu ni kwa sababu tuna amani. Tunapojengeneza miradi hii ya umeme na kutengeneza meli katika ziwa Victoria ni kwa sababu tuna amani. Tusingekuwa hatuna amani, tungenunua risasi za kuendelea kuharibu amani, tungenunua bunduki, tungenunua mizinga. Tuitunze amani yetu. Msidanganywe na watu. Wapo vijana siku hizi ambao hawaijui amani ni nini. Wanaposti hata kwenye mitandao, niko tayari kumwaga damu. Hebu mchanje tu kawembe yeye uone kama atakuwepo hapo. Ni maneno ya munkari ambayo hawajaiona amani inapoharibika. Zipo nchi ambazo zimepoteza amani, mliona matunda yake. Watu walikuwa wanaenda kwenye mto Kagera, mto wa Kagera ulibadilika rangi kwenye mwaka 90 na kitu. Unakuta watoto karibu watano wamechomwa kama mishikake. Nasema uongo jamani? Hamkuona? Ni kwa sababu walichezea amani. Ninawaomba sana katika hili la amani, muendelee kuhubiri amani. Na kwa wazee waliokuwepo, endeleeni kuwahubiri vijana wenu amani. Mashehe, mapadri na maaskofu na wachungaji, endeleeni kuhubiri amani ili nchi yetu iendelee kwenda mbele kwa maendeleo ya kweli. Saa nyingine watu wanapoona kuna amani sana huwa wanachonganishwa. Ukiwa na mke wako mnaishi vizuri, wanaweza kuwa wanachomeza maneno. Ninyi mnafahamu mliooa na kuolewa. Unaweza ukaambiwa mke wako bwana, sikule kuna jamaa njemba fulani hivi na inamng'ania. Lakini kumbe alikuwa ameenda kwenye mwalo kwenda kuchukua samaki. Anakwambia uliona samaki yule mkubwa alihonga na mkokozi kule. Moyo unakaa unapiga, unakaa unamuona mke wako na kuanza kumchukia. Wanawake nao unasema wewe umeoa nini sasa? Mke wako mbona kila siku tunamuona ni jamaa lile, basi bwana. Unatoka moyo umechemka. Mkishagombana ninyi kwenye mji mle, wale wanashangilia. Itunzeni amani ya Tanzania. Kemondo oye! Kemondo safi! Ninawashukuru sana ndugu zangu wa Kemondo, Mungu awabariki sana. Kemondo hapa patabadilika, nataka niwaahidi ukweli. Haya magodown hayawezi yakakaa hivyo hivyo. Nataka niirudishe Kemondo ya zamani. Mimi nimeshatumia bandari hii hapa nikipanda nikienda Mwanza. Kemondo yetu lazima irudi upya. Biashara ya hapa watu walivyokuwa wanapata hela, nataka muanze kupata hela. Ngoja tumalizie hiyo meli na mtayaona. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Kemondo oye!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.